Mtazamaji, fursa ni hii ya kwa kukuelewa zaidi kuhusiana na yale yanayoendelea katika taifa la Afrika Kusini, uhamiaji tu wa raia wa kigeni, lakini wale walio katika bara la Afrika. Hivi sasa wale nilikuwa nimekujuza, Wakenya takriban zaidi ya 60 wanatarajiwa kurejea nchini. Walitoa ombi kwa idara ya masuala ya kigeni wakiomba kurejea humu nchini. 200 wametoa ombi na wapo zaidi ya 100 ambao hivi sasa wapo katika ubalozi wa humu nchini katika taifa la Afrika Kusini wakiomba tu usalama wao uweze kuzingatiwa. Basi tunaangazia hayo na kile ambacho kinatokota kilichopelekea. Wageni wangu studioni wanaonisaidia kuangazia hayo ni Daktari Kenneth Mbugi ambaye ni mwanahistoria katika Chuo Kikuu cha Nairobi, naye Fatma Mohamed mchanganuzi wa masuala ya kimataifa. Daktari, awali nilikuwa nimekukatiza, lakini ukichukulia tu yale uliokuwa umeachia hapo, pia tujuze asilimia 60 ya vijana nchini Afrika Kusini hawana ajira na wanasema ajira hizi zitapatikana tu raia hawa wa kigeni wakiondoka. Tungependa pia kujua, je, asilimia ya raia wa kigeni ya ajira ni ngapi dhidi ya hawa asilimia 60?
Asante sana. Wajua wale immigrants wameingia South Africa sio wengi sana vile South Africans wanataka ulimwengu waelewi. Saa hizi utapata kwamba more than 70% of the youth in South Africans hawana ajira. Na shida hiyo hailetwi kwa sababu ya immigrants. Shida hiyo inaletwa kwa sababu number one, the levels of education among the Africans in South Africa are a bit limited in terms of the skills to do what is required of them. Shida ingine is wenzetu wa South Africa walipopata uhuru 1994, mafikirio yao psychologically ilikuwa kwamba wanatoka hiyo siku ifuatayo waingie kwa ofisi wafanye kazi. They didn't realize that they needed education, they needed training. And the government then did not respond in ways that were proportionate to the demands from the ordinary people in South Africa. So ile shida tuko nayo, if you looked at the number of immigrants, they are very negligible compared to the youth of South Africa that we are talking about. And wengi wa hawa wako kwa ile makazi ambao South Africans hawawezi fanya. I've been to South Africa. I have colleagues in universities across South Africa. I'm not going to South Africa to look for a clerical job. We are invited to South Africa kwenda machuo makuu, to teach, to do research, to help them develop their systems. Sasa hao vijana wako kwa street hawezi fanya hiyo. Hiyo ndio shida. So the negligible percentage of immigrants in South Africa cannot account for what these people are looking for. And even if they left tomorrow, I know many Kenyans who have business companies in South Africa, very sophisticated business companies. The moment they will actually just move their headquarters to Nairobi with all their resources. And a number of them are actually employing South Africans. The other day, more than 300 Nigerians left. No, Ghanaians left. The question you need to ask, how many jobs did they leave behind? Hizo kazi zimechukuliwa na wale wako kwa street saa hizi, sisi zingechukuliwa basi. 300 of them waende waseme 300 Ghanaians wametoka, sasa tuingie kwa maofisi.
Je, ni jambo ambalo litakuwa linafanyika hivi sasa? Maanake ndicho wanacholilia.
That's the thing, but a number of those people are conducting personal businesses in South Africa. So when they move out, they move out with their business.
Kwa hivyo inabidi waanze upya.
So South Africans wataanza afresh. Ni vile kwamba ukiangalia nchi ya Uganda, ule walitoa Wahindi, wakafikiria Waganda wataingia kwa zile maduka za Wahindi hiyo siku waanze.
Haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Asante daktari. Wacha
So the thing is that The South Africans need a lot of civic education. Sometimes I sympathize with their situation. They need a psychological reorientation. Normally, oppressed people become the worst of the oppressors.
Asante.
So they are vetting their anger to a brother because a brother becomes a problem. They are not able to see the bigger picture. They don't have the resources. But the big firms that do the mines, that do the businesses in South Africa, that own supermarkets and all that, are actually owned by white South Africans.
Asante sana daktari.
Kwa nini hao sio shida? Sasa Waafrika, mtu ana hawk, somebody is hawking sweets in Johannesburg.
Ni tatizo.
Yeah.
Daktari Kenneth, niruhusu kidogo tu tumsikize Fatma, tutakuwa tunakuja kwako. Kuna vikwazo wanasema vimewekwa na serikali yake Ramaphosa dhidi ya raia wa kigeni walio na kampuni au kazi katika taifa lile. Utakuwa unatujuza kuhusiana navyo, lakini Fatma, najua una jambo zaidi ya hilo jambo pia tujuze kimya cha marais barani Afrika ina maana gani na kimya cha muungano wa AU pia ina maana gani?
Kwanza ya kwamba what South Africans kenye wanafanya, wale watu walienda huko wengi wao they don't work for the government. Hawa ni individual own shops, especially the Somali majority community that lives there. Mtu anaenda kufungua duka yake ndogo, ukisema foreigners watoke nchi yetu, hiyo duka ambayo unafunga inaleta uchumi, it will bring economic crisis to South Africans. The silence of the South African government are speaking louder than even the demonstration that we see on the streets. Because wananchi wakienda demonstration wakisema kazi nyingi zilichukuliwa na foreigner, we want to see the government of South Africa to publish how many Kenyans they have hired there. Ndio watuambie Kenyans wangapi wanafanya udaktari, walimu na all those government jobs that maybe they are saying. Tukiona Kenyans have accommodated their system, then we have obligation as an African community. We need to advocate for South Africans to get basic education. Hatutasema wametufukuza, hawa ni wenzetu pia. We want to tell the South African government to take their responsibility as a government and empower the South African youth who are jobless. 70% of the youth ukisikia hawana kazi, hiyo inamaanisha serikali wanataka tu kutafuta shortcut ya kusema immigrant ndio wamekuja kuchukua kazi zote za South Africans.
Pia wana madai ya dawa za kulevya, uhalifu umechangiwa na raia hawa kutoka barani Afrika.
70% kama walisema hawana kazi. That is the easy escape, because kama huna kazi, kazi yako ni kulala na kuamuka na kuenda demonstration, ni nini unafanya? Because wanatumia mihadarati juu manake hawana other alternative way. Because South Africans government has failed its citizen. Shida zote ambaye saizi tunaona ni South African government. Because you cannot blame Africans who are working building African nation. Na unatuambia shida ya South Africa ni Africa. No, remove that Africa from your name, then call us it is African that's problem to the South community. We will accept that. As long as it is South Africa, we are not going to watch on that way. Because South Africa belongs to us and we will not watch our brothers and sisters being misused. Because ukiangalia 1994 when they take the independency, it was just an independency of very late. And I know that we have not been that active as an African brothers and sisters to support and build their system. That is why maybe we left them behind on a foreigners, in a foreign system, which I call foreign, not Africans, but other foreigners, especially the Europe and others. So South Africa government, they should come in, they should intervene. Lazima waseme shida iko wapi. Mkenya ambaye yuko huko sio shida ya Mwafrika mwenzake. Because we are there to build our African country. Kama mimi saizi niko na pesa ndogo naweza fungua duka, siwezi enda kufungua Europe, but I can go to South Africa because I belong there. But nikienda Europe, let them ask me all those things that our brothers right now are saying. I will accept if the Europeans or the Americans or Asians are demonstrating and saying the Africans to leave our continent, I will accept and say, yes, we should leave and look for, we need to come back to our home. But as South Africa, who are leading international law that they have tell us the government, they are supporting the Palestine injustice that are happening. They are the only African countries that took the Israel government to ICC.
And today we see the citizen demonstrating, wanatuambia Afrika watoke kwa Afrika, shida yote inatoka kwa government. Still I'm going back to the government of South Africa. It is very shameful to them to see and send the citizen to the road and demanding the Africans to leave African continent. They should come in and intervene and bring intervention for the youth who are demanding change. Because our vijana ambayo wako kwa mihadarati, hawana kazi, wazazi wao wanatumika vibaya, na wengine wao hata hawana hela ya kujilipia kwenda shule. South African wanafaa kubadilisha hii tactic since 1994 up to today. Kila siku ni Africa, Africa, Africa ndio wamechukua vitu zetu, na hawa wenyewe ngozi ni Africa. So wewe huwezi toa ngozi yako useme mimi niko na shida na kichwa lakini sitaki mguu yangu. That is what our South African brothers are telling us. Because hii mwili yako ni Africa. Whether ukisema mguu ninahitaji ama mkono nahitaji, all your body atom you need it. So what we need, the South African government, give access to education to our youth in South Africa. Give job creation to them, because saa hizi ukitoa Waafrika wengine watapata pesa wapi tena? Duka zitafunga, kampuni zitafunga zote tena. South Africans si watakuwa maskini kuliko hata saa hizi. Yo, at least sahi kuna movement, kuna kazi ndogo ndogo wanaweza pata. Kuna mtu anarentisha nyumba yako anakulipa rent. Kuna wengine wanalala maybe hizo lodge, ama kuna wengine wanarentisha hizo manyumba za South Africans. But wakitoka wote, uchumi ya South Africa inaenda chini kabisa. Na hiyo serikali ya South Africa wanalala, hawa ndio wanataka Waafrika wenzetu wateseke huko, ndio they want to remove their blame to the Africans community.
Asante.
So South African government, we are watching you, because we cannot say that we have to move to a generation where free Africa trade will happen, integration will happen. As long as we can see the youth are jobless, there is no integration that we can see a dream, because we want to see every son and daughter of South Africans to get a job.
Asante. Fatma, kwa kifupi tu ndiposa Daktari Kenneth atuanikie hali ya uchumi katika taifa hilo baada ya raia kuondoka. Kile ningependa kujua, kimya cha muungano wa AU na baadhi ya marais barani Afrika ni kitu ambacho pia kinaibua tumbo joto sana. Kimya hiki kina maana gani kwako?
Hatutasema wamekimya sana. Kalele ilitoka tu this week, and I'm sure 100% Africa Union as a lead organization that want to bring Africa together, they must be having some plan for South Africans or whatever that is happening in Africa. Africa Union, there should be the guidelines for Africans, how we can live harmony and peace as a continent. But kunyamaza kwao, hatutasema they have failed us. Let us give them time and see what they are going to respond.
Asante sana Daktari Kenneth. Tuanikie hali ya uchumi katika taifa la Afrika Kusini, raia wakishaondoka hawa wa mataifa mbalimbali katika bara la Afrika, uchumi huo utakuwa unaning'inia wapi? Tusisahau sekta ya utalii. Afrika Kusini hujulikana sana kwa maonyesho ambayo ni murwa sana na imeimarika sana kwa sekta yake ya utalii. Ina maana gani katika siku za usoni?
Yeah, asante sana. Kabla sijaingilia hilo swali, wacha niongelelee hii kitu ya African Union na their response kidogo tu. And kwa maoni yangu naona two reasons why there is some kind of silence on the part of many African countries and the African Union itself towards what is happening in South Africa. Jambo la kwanza is South Africa is one of the leading powers in Africa's geopolitics. Now, because of that, it becomes extremely sensitive for any country to take up a very clear position with regard to what is happening in South Africa because of South Africa's influence, barring the problems that are happening there. Many countries in Southern Africa, for example, from Zambia, Zimbabwe, and even Tanzania, which is a member of SADC, actually depend on South Africa much more directly. So because of that, they prefer what we call in diplomacy, kitu tunaita quiet engagement, without coming out very openly. And if they do, then South Africa stands a chance of being isolated. If you didn't realize recently, the G7 Isolated South Africa. South Africa, just like other countries of the BRICS, was actually meant to be invited to the G7 meeting as an observer. Instead, Kenya was invited, and Kenya took the place of South Africa because of South Africa's stance towards the Middle Eastern question. They have taken Israel to the international court, and they have a clear stance on the Middle Eastern crisis. That's why countries in Africa just want to play it safe, including our own. That is number one. Countries and the African Union are preferring quiet engagement without confronting South Africa because of the geopolitical influence it plays in the continent. Number two, one of the principles of the African Union is non-interference in the internal affairs of the member states.
Yani wasijihusishe kwa masuala ya taifa husika.
Ya nchi fulani, sovereignty, that's what we call it in English. And this is a philosophy that started with wakati African Union ilikuwa OAU. And it has literally crippled this continental organization that most of the time tunasema is just a toothless bulldog. It doesn't play much role, particularly in intervening in internal conflicts, yale masuala ya ndani ya nchi ambazo ni member states of this union. I think those two reasons explain this. Turudi kwa swala lako la how things are going to be in South Africa. Nilisema hapo mbeleni kwamba hata wale wote ambao wanafukuzwa saa hizi, wale wako na vyeti na wale hawana, watoke South Africa. Ile hali iko huko haita improve in any way immediately. Kama mwenzangu alivyosema, wengi wale wako South Africa ni actually investors. Wengi wako South Africa ni wale wanafanya very highly skilled jobs in non-governmental organizations, in different institutions, particularly universities. They do very highly skilled jobs. Hata wakitoka leo, wale South Africa wanakimbia kama street, hawezi ingia hapo. So the end result is uchumi wa South Africa utaathirika kabisa. For one, South Africa is going to actually decline. But then what many of these people don't realize is that the South African detractors, the people who do not want multiracial South Africa to survive, they are actually celebrating. They are actually celebrating. Those who want to control the mines in South Africa, those who want to control the economy and all the big businesses, they are celebrating. Because it clearly shows that wale wa Afrika ambao wako na nguvu za kisiasa pale hawana maarifa ya kuzuia mambo kama haya yatokee.
Katika siku za usoni.
Yeah. And it actually destroys the image of global Africa. You have often heard this idea that we cannot control our own affairs. Sasa mambo kama haya ndio yanaharibu. So South Africa is going to be in a situation that is going to be more worse. And I fear for that country. That's why I'm calling for serious civic education for the everyday people in South Africa so that they are able to appreciate and understand that maadui wao sio wenzao kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Maadui wao is actually the structural situation of South Africa, where South Africa is owned by a small group of white elites who are now happy that they are not the focus of what is happening, and the lesser mortals, the earthlings that the migrants are, whether legal or illegal. If they are illegal migrants, what we have said before, let the South Africans follow their law in dealing with illegal migrants. We deal with illegal migrants here. The Americans,
Je, ni kuwa uthabiti wa sheria nchini South Africa hauna nguvu ama kwa mtazamo wako unauonaje?
hauna nguvu hata. Because it's actually something that is engineered politically so that The politicians don't face the hostility from the people, so they deviate it and they find these poor immigrants to be scapegoats. Ukiangalia wale wame line up kwa street, kwa vituo za magari in South Africa kwenda kwao, they actually able to carry all their earthly belongings in one bag. Wamechukua kazi gani hiyo wa South Africa wanatafuta?
Asante Daktari Fatma.
So finally kitu itaathirika sana ni uchumi wa South Africa, particularly on tourism,
Sekta ya utalii.
sekta ya utalii. Hiyo imeharibika kabisa.
Asante Daktari. Fatma, kuna kile ambacho kinaibuka kwa Mkenya ambaye angependa tu kuwekeza katika taifa tofauti la Afrika ama bara la Afrika au hata nje ya bara la Afrika. Ni kipi mtu anachohitajika kujua unapoenda katika taifa la kigeni, unapoenda kutafuta uraia, unapoenda kuwekeza huko? Kabla hatujaangalia taifa letu la Kenya, tunawakaribisha vipi raia wa mataifa mengine?
Kwanza Kenya is a face for all African countries. Hatujakuwa shida kitu ambaye like wananchi wanavamia Waafrika wenzao, hatutakuwa na hizo tatizo ambaye nchi zingine ambaye tumeona. Na one of the reason Kenya hawana hizo vitu it's because of the education that we have. Masomo ilitusaidia ile tulipitia primary na high school. Ukiangalia nchi zingine hata usiende mbali South, and let us talk about the East African community. Leo hii juzi tuliona Martha Karua alishikwa somewhere there and she was being detained. So these things of African moving together, we are calling our government, all the African head of the state, to review the policies that are there. Because hizo policy ambayo tuliweka hatuoni kama inatusaidia sisi kama wananchi. Hiyo ni policy tu for the leaders and the president coming together to exchange what they want from each other. But in real sense, saa hizi wakati sahii tuko kwa geopolitical shift, ni wakati tunafaa kukuja pamoja sisi Waafrika wote, because dunia nzima wanasema wanakuja Afrika. How are we prepared as a continent? Tumetayarisha nini ambaye dunia wakisema Africa is the future? Bado sisi tuko nyuma juu manake ukiangalia, tunaangalia rangi zetu, dini, tunasema huyu ametoka hii, yule anaongea lugha vingine. We need to call our African government to intervene and come up with a policy that is going to lead the future of Africa, because Africa is going to host the world. Ukiangalia resources dunia nzima, kila mtu anasema wanakuja hapa.
Ni kweli.
Today we are moving very fast with intelligence, AI and all those things. Na ukiangalia masomo zetu leo hii bado ziko nyuma sana. Kwa nini? Why are we still importing phone from outside the country? Why are we still relying on the manufacturing of other continents? Because ukiangalia 70% of the market of Africa, we are the majority of the market, but still we have a problem. Mimi leo hii nikienda Tanzania kupata kazi si rahisi, na sijui kama nikifungua duka yangu kesho watasema huyu Mkenya amekuja kuchukua biashara yetu. Na hiyo yote bado hatuja solve our integration policy, bado tuko tu vile pale pale tulikuwa.
Ni kweli.
For example, if I take an example like Kenya, we have a new constitution which is 2010 constitution. Na ukiangalia the institution that around us are still obeying the old constitution. So it's the same thing that is happening in our continent. Constitution imetupatia that institutional independency, but have you seen any independence tuko nazo? Hatuna. Bado watu wana still they are following the rules that the Moi constitution ile, maana rais akisema ndio unafata, lakini katiba imekupatia uhuru yako. So we want a new generation that is going to integrate our continent. Na leo hii ukienda nchi zingine lazima we have to follow the law, because huwezi enda nchi jirani useme everything is okay. No, all these borders that have been drawn to us, it is through our colonial historic. Ukienda Europe hakunanga hizo vitu. Unaweza toka Belgium uende Norway, utoke Norway uende Germany, as long as you are within the European compound. But as long as you are in Africa, even crossing to Tanzania is a problem. That is an East African community that we call ourselves, we are free community that we can trade together, we can create job for each other and all those things.
Juzi nimeona kwa mtandao watu wakisema Burundi are selling mandazis and complaining. So there is no different from what South Africans are saying. Burundis are also Africans. Wakiuza mandazi iko sawa, kwa nini? Juu manake wakiona hapa kuna opportunity, even Kenyans can go to Burundi and do business. But still our citizens
Actually, they are already there. Tuko na Wakenya wengi in Burundi.
have been brainwashed to believe this border thing. And it is the high time we need to elect leaders with integrity so that we can solve these issues that we have within our continent.
Asante sana Fatma. Mwanzo umegusia kitu ambacho nilikuwa nataka tukizungumzia katika awamu ya pili. Je, Kenya ipo katika ngazi ipi ya kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa katika taifa la Afrika Kusini? Maanake kumekuwa na semi tofauti. Tulimuona Beatrice Elachi akitoa tu maoni yake kuhusu raia wa Burundi humu nchini. Je, taifa la Rwanda pia linapokea vipi wa Kenya? Na pili pia, daktari, naona utanisaidia na hili. Mgogoro unapokuwa kati ya raia wa taifa husika na wahamiaji, ni nani wa kulaumiwa pakubwa? Wacha tuchukue mapumziko haya mafupi, lakini tukirejea tutakuwa tu tunaangazia haya kwa upana. Katusiende mbali. Mtazamaji, tunaongozana tu tupate kujua yanayotokota katika taifa la Afrika Kusini, uhamiaji unaotajwa kuwa haramu wa baadhi wa raia kutoka bara la Afrika, mataifa mbalimbali yameathirika. Basi taifa hilo linaning'inia wapi? Taifa la Kenya nalo linamulikwa vipi kuhusiana na mchakato huu mzima unaoendelea katika taifa hilo? Wageni wangu wa siku, sasa tupo katika awamu yetu ya dakika za lala salama, lakini mwisho kabisa kumbuka tupo naye mtazamaji Daktari Kenneth Ombogi na tupo naye Fatma Mohamed ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kimataifa na pia Daktari Kenneth akiwa mwanahistoria Chuo Kikuu cha Nairobi. Ama daktari, kuna kile ambacho kinatokota na kuibuka hivi sasa, jambo muhimu sana. Taifa la Kenya tunamulikwa wapi? Maanake pia sisi si wageni kwa mambo kama haya, ni vile tu shinikizo letu halijaelea kuwa kama taifa la Afrika Kusini. Tuangazie usemi wa awali wake Beatrice Elachi, raia wa Burundi humu nchini, kuna raia wa Tanzania katika soko la Gikomba wanaofanya shughuli zao, kuna raia wa Kirwanda humu nchini na hata wa Uganda. Taifa la Kenya litajiona wapi katika shughuli?
Kuna raia wa Kongo hapa. Yeah, tusisahau wa Kongo.
Tusisahau pia wa Kongo.
Yale yanafanyika South Africa is not just unique to South Africa. Ni kitu ambacho unaona kila mahali Afrika hii, including nchi yetu hapa Kenya. Yetu ni vile haijalipuka na kitu kinatusaidia kidogo ni level ya elimu ni juu kidogo hapa kushinda mahali pengine. Recently we had what one of the MPs of Dagoretti was saying against our brothers and sisters from Burundi. And she forgot that we have Kenyans in Burundi. I said, I have worked in hospitality education. And up to the time I worked, the Kenya Utalii College had produced about 60,000 graduates, and about 40% of them work in and around Africa. Today, majority of the hoteliers in Burundi, in Rwanda, to some large extent in DRC, even in the same South Africa we are talking about, are our own graduates from Kenya Utalii College. Sasa wewe unasahau hiyo, alafu unaanza kuongelelea mtu anauza mandazi kwa street au anauza kiatu. Unaona hiyo? Ukienda Kongo, watu wetu wako Kongo, vile tunaongea.
Wengi sana.
Wengi wa Kenya wako Kongo. Nilienda Lubumbashi nikapata kwamba wakulima wa maharawe kwanza ni watu kutoka kaunti yangu nyumbani, wanakuza Malawi in Lubumbashi, wanafanya biashara. Banki yetu KCB iko huko, Equity iko huko. Angalia Sudan, South Sudan. Saa ingine to the chagrin of our Sudanese brothers, we always say that Sudan is actually the 48th county of Kenya.
So hii mambo ni vile nilivyosema hapo mbeleni kwamba shida yetu Mwafrika ni shida ya siasa. Watu wanaweka siasa mbele na hizi vitu zingine za integration na maendeleo nyuma. Mheshimiwa Alhaji could have thought twice before you go out to make a statement such as that. Ukienda hata nchi ya Somalia leo, Wakenya wangapi wako kule? Some of us tumefanya consultancy for many organizations kwa nchi jirani ya Somalia. Ni Wakenya wangapi wako Ethiopia saa hizi? Virtually every non-governmental organization in Ethiopia, many of them are run by Kenyans. So shida yetu tunaambia viongozi wetu wasiweke siasa mbele. Unaona hata kwa zile counties ambazo ziko na watu kutoka within Kenya tu, lakini kutoka kwa jamii zingine, siasa ikifikia tu hivi wanaambiwa enda. Problem ya Transmara unaijua. Yeah, problem ya North Rift unaijua, Uasin Gishu and all that. The migrants. Uko Kenya lakini bado unaambiwa enda kwenu. Unaona mambo kama hayo. So what we need as a country or as a continent is actually to take a step back and rethink about our identity as an African. Today, we talk a lot in academia about global Africa, that every African anywhere in the world is an African. Wherever he wants to be in the continent, let him be. I like, napenda what Wahindi wamefanya kwa nchi yao, the Indians. Every Indian anywhere in the world is an Indian. Na akienda India, right yake ni kama yule Muhindi alizaliwa kule. I know India better than many Kenyan Indians. But when they go to India, they are Indians like any other, like somebody coming from, they even have a ministry of non-resident Indians. So we have examples we can copy. Kuna vitu ambao, so we need to find a way of working with our leaders, wanasiasa wetu. Tuweke nchi yetu mbele, tuweke continent letu mbele, kushinda hizi selfish small interests of political survival.
Tunaziita siasa za ndani kwa ndani
Siasa duni za ndani kwa ndani Na za ubinafsi.
na za ubinafsi. Asante daktari, niruhusu tu Fatma atujuze, manake taifa la Kenya linashuhudia usiku mchana jioni, tunaona wahandisi au wawekezaji kutoka taifa la Uchina humu nchini wakiwekeza katika maeneo tofauti, na si hao tu peke yake, hata mataifa mengine ya kigeni, bara la Uropa, taifa la Marekani. Labda ni sheria gani thabiti zinahitajika ili tusijipate mahali taifa la Afrika Kusini lilipo hivi sasa?
Kwanza South Africa, let me go back to South Africa bado. South Africa wako na sheria yao. They have the internal law that handle the migrant. They are the only African countries tuliona that they obey the human right law also. They also comply with international law. We have seen them wakiwa frontline. What is happening in South Africa, it's a geopolitical clash that they have walijipata katikati. Juu manake wewe ukikuwa, if you sacrifice yourself, umeenda mbele, lazima ujue utakarangwa. Juu Africa bado hatujapata 100% independence. So when one of our own country anawezaenda kufile case with these superpower countries, kitu kama hiyo ndio tunasema the constituent wamepata the feedback. Hata inaweza kuwa hizi vitu hata si wa South Africans. Each and every country within African country, I think majority of us, we are going for election. Kenya tunaenda next year, South Africa maybe this year or next year also. Nchi nyingi sana tunaenda. We need to write African policy. This is the time that are we calling ourselves a migrant within our continent? We need to ask ourselves. Through the Africa Union that wako walisema Africa should integrate to each other. That is why unaona hii project inaitwa LAPSSET.
Inaenda kutoka Mandera mpaka hii ya kutoka Lamu mpaka Mandera. Hiyo ni connectivity of Somalia, Kenya, Kenya, Ethiopia, Ethiopia, Somalia. And also ukifika hapa Mandera, it is just a walking distance. Hapa ni Somalia, hapa ni Ethiopia pia.
Ethiopia.
So that is the dream of the African, with the African free trade. Kuanzia Lamu mpaka inaenda huko. Na ukienda Lamu mpaka huko pia inaenda Ethiopia. That is the dream of Africans that are moving toward the integration of the African community. To happen that, lazima tufagie nyumba zetu. Tuko na wanasiasa ambayo wanaweza sema kuna watu wanauza mandazi watoke nchi zetu. Wewe mtu mkubwa sana ambayo uli hapa na Quran ama Bible, how can you stand in front of camera and say people who are selling mandazi ndio shida yetu? That is very stupidity. A leader should not say that, because Muethiopia ama Msomali kutoka Somalia, if they are building Kenya, they are part of this continent. Wakiona kama, for example, watu wengi wanasema wakiona Msomali wanarudi nyumbani, mimi narudi wapi? For example, akiniona tu from my face, they don't care if I come from Mandera or Wajir or Garissa. The first thing unamwambiwa, enda rudi Mogadishu.
Seme kama hizo Fatma, unasema zinatoka kwa viongozi.
Majority, yes. Shida za Afrika si wananchi. Kenyans are the most peaceful community in this continent. Unaweza enda Busia ufungue duka yako, hakuna mtu anakuuliza. Uende huko Homa Bay, Somalis are doing business there. But if you go to other African countries, such things cannot happen. Because mtu anakuuliza, even ukienda Ethiopia, mtoto mdogo anakuuliza unaenda wapi? Wewe ni nani? But in Kenya, we don't have such things. But
Tutie hofu na hayo humu nchini kweli, kwa watu wanaweza ingia tu humu nchini na kutekeleza tu wajibu.
our president alisema watu waingie free. Alisema humanity start from here na ikaishia wapi sijui huko Sogai kwao. So for me, I don't advocate for hatred within African continent because I'm an African daughter. I will not love to see a Burundian being chased from Nairobi just because a politician wants to safeguard her seat. Where will that Burundian go? What if the Burundians also respond and send back our citizen to our country? Let us preach integration. Let us come together as a community, as a black community. We are not white, we are not Arabs. We are African, we are black. So let us accept who we are, accommodate each other and build this continent. Because kama hatutafanya hivyo, then wananchi wa nchi zingine watasema Fatuma atoke hapa aende Somalia. Yule wa Somalia atasema no, huyu ni Somali, sijui, wacha arudi Garissa. Unanielewa?
Na swala la uhalali wa vyeti Fatma, tutaliweka wapi?
So let us, pardon?
Maanake kumekuwa na shutuma tu mbalimbali. Hapo juzi uliona shirika la Standard likifanya tu swala la uhalali wa vitambulisho tu humu nchini kuchukuliwa kwa namna isiyofaa. Labda swala hilo la uhalali wa vyeti linapaswa kuangaziwa vipi?
Government wako na responsibility, wako na hiyo jukumu ya kutofautisha Msomali Kenyan and Somali Somali. The same same way wanaweza peleka ballot huko mashinani ambaye hata mahali hakuna barabara, wanaweza jua nani Mkenya, nani Msomali. The problem that we have is not Kenyans can, if you're here, you are doing business, umekaa 7 years, sheria inakubali uapply kama citizen. Hiyo iko kwa sheria yetu na hakuna mtu amesema watu wengine wasikuwe Kenyan citizen. They can be. The problem that we have is a political people that who want to retain back to their seat in the name of using a certain community. Remember, shida ya Afrika tumesema si wananchi, shida yetu ni kiongozi. We Mkenya mwingine wanaishi juu manake this is East Africa. It is not no longer Somalia is now part of East Africa. But the problem that we have a selfish leader who want to use our neighbors to be re-elected back so that they can dictate us what to do with our life. Tumetoka hiyo wakati ambaye dictatorship, wakati watu walikuwa wanachaguana blindly, hiyo imeisha. Now we are calling our brothers in the neighboring country, let people not use you. Juu manake election inakuja na inaenda. And we have an institution that is going to guide us. We have constitution. This is not the constitution that Moi used to use. This is 2010 constitution. Each institution, they should be independency. Kama hawatafata sheria, one day we will have a good leadership. Hata kama wewe ukienda retirement, we will come for you. How did you give citizenship to this person?
And what under which criteria that this person get the citizenship of Kenya.
Asante. Ni Fatma Mohamed, mchanganuzi wa masuala ya kimataifa. Daktari Kenneth, dakika 2 tu manake muda haupo nasi.
Let me weigh in kwa hii swala Fatma was talking about. In Africa, we have these colonial boundaries that divided our communities. In Kenya, we have Somalis who part of them are in Somalia, part of them are in Ethiopia, part of them are here. We have the Kuria who are both in Tanzania and in Kenya. We have the Maasai in the same way. The only time when this appears as a problem and increases some level of intolerance is when we get to elections. And that is why political leadership is our problem. Even internally here, in regions that are fairly mixed in terms of communities, they have problems. I mean, you remember 1992 in Molo, 1997, 2007, 2008 in Uasin Gishu, Kitale, and the Trans Nzoia problems. This political intolerance increases with the proximity to elections. So what we need, and you have seen that in Tanzania, and it looks like we are actually having elections in East Africa according to the time we gained independence. Tanzania started in 1961. They have had their elections. And the Mama Suluhu has done their thing, shrunk the political space in Tanzania. Then it came across the political patriarch of East Africa in Uganda. They have had their elections. They gained their independence in 1962. Now Kenya, we gained our independence in 63, and we are coming next year. And hence the levels of intolerance to even the media that you see in East Africa. So what do we need as a continent? One, we need to find a way of reviving our Pan-Africanism spirit. Because that is partially what has brought us to be who we are today, particularly in the struggle for freedom. South Africa, the country we have been talking about, actually gained their freedom in 1994 through very strong Pan-Africanist way of doing things. The Africans, ANC, had a presence all across the countries of Africa. Umkhonto weSizwe, that's the military wing of ANC, had its headquarters in Tanzania. President Mugabe was leading as a frontline state in supporting the struggles in South Africa and many other countries. We need to reclaim that so that we celebrate our solidarity as a continent instead of suspicion.
Tukimalizia.
Number two, we need principled leadership, whether in Kenya, in Tanzania, in South Africa. Principled leadership that will appreciate that an African is an African. If an African has violated a law of a given country, let him be punished. Let him or her be punished using those laws instead of being killed. We need that leadership that is more broad, that is not short-term in achieving political victory at the expense of our own people. And finally, inclusive economic justice. We need that in every country in Africa. That is a great problem in South Africa. It will come here in Kenya sooner when you see the gap between the rich and the poor increasing every day. Somebody, as we speak now, in Kibra, in Mathare, in Kariobangi, did not have breakfast. But there are people in Muthaiga, in Kileleshwa, in Karen, who are actually feeding dogs, using much more money to feed a dog.
Kuliko yule ambaye anagaga.
You get? That is what we need to deal with, economic justice.
Asante sana Daktari Kenneth Mbugi, mwanahistoria Chuo Kikuu cha Nairobi. Fatma, wanasema sekunde 30, manake taarifa za saa 7 zinabisha hodi. Labda lako la mwisho kabisa ni gani? Sekunde 30.
Mimi yangu ya mwisho naweza sema Africa is Africa. We are not enemy to each other. Let us elect leaders who think on the African integration. Because hatuwezi sema Enemy yangu ni jirani yangu, haiwezekani. Mwafrika ni mwenzako, na the only problem that we have is let us clean our leadership system. That is the problem that we have as a continent.
Asante sana. Ni Fatma Mohamed, mchanganuzi wa masuala ya kimataifa. Tumekuwa naye Daktari Kenneth Mbugi, mwanahistoria Chuo Kikuu cha Nairobi, wakitusaidia tu kuangazia mustakabali wa mambo yanayoendelea katika taifa la Afrika Kusini. Basi sina la ziada, tutazidi tu kuwajuza mtazamaji yanayozidi kuibuka. Ila sasa taarifa za saa 7 zinabisha hodi. Mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisienya. Uwe na alasiri njema, Isona Bogda.